Siku 16 za kupinga unyanyasaji wa kijinsia ulimwenguni zilizozinduliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kitaifa katika ukumbi wa Mlimani City Conference zimetimia leo ikiwa ni Disemba 10 mwaka 2021, ambapo shirika la REDESO lililo chini ya UNHCR ambalo linahudumia wakimbizi nchini liliandaa mchezo wa mpira wa miguu baina ya wakimbizi na jamii ili kutoa hamasa kwa vijana kupinga ukatili wa kijinsia. Hapa ni mwandaaji wa mchezo huo.
Kwa majina mimi naitwa Mhina Kisaka na mimi nimeshiriki katika hii michezo kama mwandaaji wa haya mashindano ambayo yanafanyika baina ya jamii na wakimbizi. Shirika la REDESO ni shirika miongoni ambayo yameshiriki katika kampeni za kupinga ukatili wa kijinsia. Miongoni mwa ile themes ambayo tunatembea nayo mwaka huu ya kwamba kila mwananchi ashiriki katika kutokomeza ukatili wa kijinsia, sisi tumeshiriki kwa namna ya katika mashindano ya kimpira. Tumeamua kuweza kuwahusisha wakimbizi pamoja na raia ambao wako katika haya maeneo ya Kinondoni. Mpira unasolve matatizo mengi. Mpira unamfanya mtu awe busy, mpira unamfanya mtu mind yake iweze kurelax, mpira unaweza kumfanya mtu hata mawazo yale mabaya ya kwenda kufanya ukatili yanayatokomea kabisa. Mimi kwa jamii naweza kusema kwamba jambo hili ni zuri. Sisi kama REDESO tumeweza kuonyesha mfano na ninaamini kupitia theme ya mwaka huu, nadhani hata mashirika mengine ambayo yanatuangalia na yatatuona, nadhani ni jambo zuri sana kuweza kushiriki pia katika vitu kama hivi. Nadhani kutakuwa na mabonanza mengi. Nadhani hata tukipata wafadhili au kama kukatokana mafadhili wengi wakashirikisha jamii katika kushiriki katika michezo ili kutokomeza ukatili, itasaidia sana katika jamii ya Tanzania. Wewe mwananchi, tokomeza ukatili wa kijinsia sasa.
Lakini wachezaji wenyewe wanasemaje?
Naitwa Cosmas Chalamila. Da, tunashukuru ndugu zetu REDESO hawa wanatuonyesha pamoja kwenye michezo na tunashukuru tunakutana kwa pamoja kama hivi, family, ndugu na jamaa ambao hujakutana nao muda mrefu, lakini leo tumekutana kwenye michezo pamoja na ndugu zetu REDESO. Michezo ni kila kitu na michezo ni afya kwanza. Mimi nawashauri ndugu zangu, Watanzania wenzangu, tuwe pamoja kwenye michezo. Kwanza michezo ndio kila kitu na michezo ni family. Yaani mimi nawashauri Watanzania, family zote tuungane na michezo. Michezo inatoa mawazo, michezo inafanya afya bora.
Mimi naitwa Nasoro. Leo tupo hapa kwenye michezo na ndugu zetu wa refugees. Unajua michezo ni afya, michezo ni mshikamano, michezo inaunganisha kwa kifupi. Kwa hiyo tuko hapa tunajumuika na wenzetu kufurahia michezo na kuungana, kubadilishana mawazo. Mimi nachoweza kuwaambia washiriki kwenye michezo, washiriki kwenye mabonanza tofauti tofauti, sababu michezo inaunganisha. Sisi leo hapa tumekutana na watu wengine kwa sababu ya michezo. Kuna watu tulikuwa tufahamiani nao wa nchi tofauti tofauti, lakini leo tumejuana nao kwa sababu ya michezo. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwaambia ni wapende michezo, wajumuike kwenye michezo na wafanye michezo. Inasaidia pia sababu michezo inakukeep busy, unakuwa unashindwa kufocus na mambo mengine. Kwa hiyo ukijikeep busy kuna mambo yanakupita tu.
Huu ulikuwa ni mtanange uliopigwa baina ya wakimbizi na jamii ya Kinondoni, ambapo wakimbizi wameduazwa kwa magoli 3-1. Magoli mawili yakifungwa kipindi cha kwanza na goli la tatu likifungwa kipindi cha pili, huku lile la wakimbizi likifungwa kipindi cha kwanza wakielekea mapumziko. Ni mimi Kenneth Renatus wa KC Land Media.